Bwana, moja kati ya wanandoa ambao wamekuwa wakitikisa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na Nandy pamoja na Billnass. Wawili hao wamekuwa wakiwa pamoja, lakini pia wakiwa sehemu ambazo wao hupenda kufurahia, basi mapenzi yao huwa hadharani, yani hupenda kujiachia kinoma noma. Sasa kupitia siku hii ya leo kwenye ukurasa wa kwake Nandy aliweka picha ambayo walikuwa wamevalia mavazi ambayo walikuwa wanaenda kwenye harusi ya kwake Wolper pamoja na Rich Mitindo. Sasa ukipitia mavazi ambayo walikuwa wamevaa walikuwa wamependeza kinoma noma, lakini sasa kupitia siku hii ya leo kwenye ukurasa wa Nandy akatukumbushia mavazi hayo walikuwa wamevaa, lakini caption na maneno ambayo ameyaweka ni tofauti na kile ambacho kwa kinaendana na siku ya jana. Ameweka picha hizo ambazo unazitazama hapo akiwa yeye pamoja na mme wake na kuweka ujumbe ambao unasema hivi: mme wangu Billnass, eti tuongeze mwingine. Tunafahamu wawili hao hivi sasa wana mtoto sasa wanatamani kuongeza mtoto mwingine, lakini Nandy ndo anaitamani zaidi kwa sababu yeye ndo ambaye ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Billnass akaona isiwe shida, kumbe yeye anatamani hata zaidi ya kile ambacho anakitamani Nandy. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Billnass kwenye posti hiyo ambayo ameiposti Nandy akisema ya kuwa mme wangu Billnass eti tuongeze mwingine, yeye kapita na kucomment kusema hivi: sio mwingine, tuongeze wengine please, ikiwezekana mapacha. Hakuishia hapo, akaweka alama ya kopa na kuendelea kusema nimechoka kumgombea huyu mmoja. Ina maana wawili hawa basi wakiwa chumbani au wakiwa kwenye mambo yao, basi huenda huwa wanamgombea, bwana acha nimbebe mimi umbebe wewe, so inakuwa kama hivyo. Lakini Nandy akaja kumjibu kwa kusema hivi kwamba alicheka kwanza, leo nisikuone room, I need private, emoji za kucheka na mwanangu, yani asimuone Billnass kwenye chumba chao ambacho I think wanalala pamoja, lakini yani mambo ya ndani zaidi. So sisi tunachokiangalia hapa, huenda wawili hao wanatamani kuongeza mtoto mwingine, lakini pia Billnass anatamani mapacha. So mapenzi ya watu bwana yamekuwa akiwateka watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata ukiangalia comment za wadau ambao wana comment kupitia post ambazo wakiziposti huenda zikawa zinawashawishi vijana wengi kutamani kuingia kwenye ndoa, kwani wameamua kuweka wazi kile ambacho wanakiishi. Bwana, hii ni Msasa Media, niache comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.